Bwana Yesu asifiwe. Karibu tena kwenye kipindi hiki kizuri cha Manukato ya Sifa. Kuna taarifa ambazo zinaonekana katika mitandao na kuna baadhi ya watu nimeona wamenitumia hiyo video. Ilikuwa inaonyesha wale ni viongozi wa Israeli, nadhani sijui ni viongozi wa hekalu, sijafahamu vizuri. Walikuwa wanazungumzia kwa habari ya ujenzi wa hekalu la tatu. Nashukuru kuna watu wamenitumia hizo video kwenye akaunti yangu ya WhatsApp. Nimeona watu wengi wamenitumia wanaofuatilia pia. Ile video ilikuwa inaonyesha kwamba wale sijui ni makuhani wale, nadhani watakuwa ni makuhani au ni viongozi wa Israeli, walikuwa wanasema kwa habari ya ujenzi wa hekalu la tatu, na wakasema kwamba zile gold stone zimeshaandaliwa, michoro imeshaandaliwa, na ile ramani niliiona pale, wakawa wanaielezea. Pia wakasema kwamba wanamshukuru Rais Donald Trump kwa sababu amewaahidi kwamba atakuwa nao pamoja katika kutekeleza hilo swala. Sasa ndo narejea pale pale mwaka jana, nakumbuka nilizungumzia kwa habari ya mtumishi mmoja wa Mungu wakati anatoa matazamio yake. Huyo ni mwalimu mzuri sana anayefundisha kwa habari za ujio wa Yesu Kristo na nyakati za mwisho. Ni mwalimu mzuri sana, Mwalimu Aurelian Ngonyani. Alikuwa anatoa mtazamo wake akasema katika utawala wa Donald Trump huenda Waisraeli wakaomba wajengewe hekalu la tatu. Sasa hicho kitu alikuwa anakiongelea, sio kwamba anatoa unabii, alikuwa na hisi tu anatazamia huenda ikawa hivyo. Na hizo taarifa nilipoziona baada ya hizi video kuona kwamba anaomba Donald Trump awe pamoja nao katika kutekeleza hili swala, nikaona huenda kweli kuna kitu kinaweza kikatokea ndani ya utawala, lakini sio kwamba tunatabiri, huenda kweli kikatokea au akawa support katika kulijenga hilo hekalu la tatu. Sasa na ramani ilionyeshwa gold stone zile na wale Red Heifers tunajua tayari wapo na makuhani wameandaliwa. Sasa ukishaona hivi sasa, maana yake lazima ujiulize mara mbili mara mbili. Na nilisema kwamba kwenye bunge la Umoja wa Ulaya lina wanachama 21, lakini walengwa ni 10 tu, mataifa 10 tu, lakini na members 21, lakini wahusika kabisa wenyewe ni mataifa 10. Hao ndio watakao husika kumuinua mpinga Kristo. Na nilisema kwamba ile Biblia iliyochapishwa ya dini moja ilipitishwa kwenye bunge la Umoja wa Ulaya. Sasa na kwenye ile bunge la Umoja wa Ulaya nilisema kuna kiti namba 666 ambacho hakikaliwi na mtu, na nje ya hilo bunge kuna sanamu ya mnyama ule aliyotajwa kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana juu ya maji na mwanamke amekaa ameshika kikombe. Sasa unapoyaona haya yanatokea ni nini? Maanake kama hekalu kweli likijengwa ndani ya utawala wa Donald Trump, sijajua na miaka 2 sasa hivi ndani ya utawala wa Donald Trump hekalu likajengwa. Sasa na hekalu ili itakalojengwa, nataka nikupe picha, halitojengwa kama kipindi cha zamani kwamba hekalu lilitumia miaka sijui miaka 50 sijui 100 kujenga, kutokana na vifaa. Kwa teknolojia jinsi ilivyoendelea na maendeleo ya sasa hivi, linaweza likajengwa hata wiki moja, mwezi mmoja likaisha. Kwa hiyo sifikiri kwamba hilo hekalu litajengwa miaka 100, si miaka 10. Zamani teknolojia ilikuwa iko chini, lakini sasa hivi teknolojia iko juu. Kwa hiyo hekalu linaweza likajengwa haraka sana, ni ndani ya wiki moja na siku kadhaa limeisha hilo tempo, kulingana na teknolojia iliyopo. Kwa sasa hayo yote unapoyaona ni kwamba ndugu yangu, tupo katika nyakati za nyongeza, yani kama dakika 90, dakika 90 zimeisha. Maana yake tupo kwenye dakika za jioni, yani dakika za nyongeza, extra time. Kwa hiyo unachotakiwa ni nini? Yesu alisema hivi, heri uyafue mavazi yako yawe meupe ili uwe na amri ya kuingia huo mji mtakatifu Yerusalemu. Ndugu yangu, mbinguni bila utakatifu ni ngumu sana kuingia. Sawa, saidia watu, toa misaada kwa watu kwenye jamii, wajengee nini, lakini utakatifu, bila utakatifu, heri wenye moyo safi, hawa watamwona Mungu. Hakuna mtu atakayemwona Mungu asipokuwa na utakatifu. Bila utakatifu, ndugu yangu, kumuona Mungu itakuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo sasa, katika nyakati hizi ambazo tupo ni nyakati za jioni sana, sio wakati wa wewe kukwazika kwazika, sio wakati wa wewe kuacha imani, ni wakati wa wewe kushikilia imani na kumwamini Mungu, ni wakati wa wewe kukaa kwenye wokovu, ni wakati wa wewe kumfanya Yesu Kristo aishi ndani yako. Vinginevyo tutajikuta tunabaki.
Tutajikuta tunawahubiria wengine alafu sisi wenyewe tukawa watu wa kubaki, lakini ni wakati ambao inabidi tusimame kwenye wokovu sawa sawa, tumng'ang'anie huyu Yesu ambaye ndio njia ya kweli na uzima. Kama haya mambo yakitokea kweli katika kipindi hiki, basi tujue kwamba tupo mwisho na ule mwisho umefika, kwa sababu hekalu likijengwa lazima chukizo la uharibifu lisimamishwe mle, mpinga Kristo akaketi katika hekalu kana kwamba yeye ndio Mungu. Danieli alishatabiri hayo. Kwa hiyo sasa tutakapoyaona Yesu asema, mtakapoyaona hayo changamkeni, mkavinue vichwa vyenu mkijua kwamba ule mwisho umefika. Na mimi ndio maana kila siku nawakumbusha na kuwasisitiza nyinyi ambao hamjaokoka, ni wakati wenu wa kuokoka, ni wakati wa ninyi kurejea tena. Ninyi mlioanguka kiroho, mliokata tamaa ya wokovu, ni wakati wenu kurudi kwenye wokovu.